Awali nimshukuru Mwenyezi Mungu na tumemaliza mechi salama. So kama ambavyo nilisema awali kwamba tunakuja kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mechi hii ambayo ni mechi ya fainali, na kwanza niwashukuru wachezaji wangu wameweza kupambana kadri ambavyo wanaweza kupambana, lakini ndio matokeo ya mchezo. Kwa hivyo mchezo ulikuwa mzuri, jua na Kongo wana strong team, wana wao watataka kushinda, lakini nafikiri tuliweza kumanage pressure yao, tuliweza kumanage create nafasi, tuliweza kuzitumia. That is football.
Tulikoma wapi? Sababu tulikuwa tunatamani tupate ushindi leo na kusonga mbele.
Nafikiri tunahitaji kufanya kazi katika sehemu ya ushambuliaji, sio inabidi turudi kwenye pitch, turudi kwenye kutafuta wachezaji ambao wanahisi wanaweza kutupatia matokeo. Nafikiri ndio phase ambayo imebakia. By the way, inabidi tu brush waliokuwapo kuhakikisha kwamba nao tunapata magoli. Sio? Kwa hivyo
Kwako wewe unaondoka kwa kumaliza kama kaimu kocha mkuu. Nini unaiona mbele yako sasa? Hii ni mchuano mkubwa, kila mtu anatazama.
siwezi kusema kitu kwa sasa kwa sababu nimechukua nafasi. Mimi nafikiri tuache kama lilivyo kwa sasa, siwezi kulijibia hili.
Kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hili. Mashindano yalikuwa ni mazito, tumejifunza vitu vingi sana, ni mashindano kama haya. Kwa hiyo naamini kabisa tutakaporudi nyumbani, vile ambavyo tumeviona leo tumejifunza nini cha kufanya kwa sababu kuna AFCON nyingine mwakani Morocco. Sasa kwa uzito wa mashindano haya yalivyo, nafikiri tutakwenda kuzungumza na uongozi wa shirikisho kile ambacho tumekiona na experience ambayo tumeipata, jinsi gani ya kujiandaa vizuri ili kuona mashindano yajayo tunafanya vizuri zaidi.
Tumeona mataifa.
Hiyo pia ndio maana ya kusema kwamba kuna vitu mmejifunza, sio kila kitu tutakisema, lakini inaonekana kabisa kama mkijiandaa vizuri na mkiwa tayari, lolote linawezekana. Mataifa makubwa tumeona kabisa yalivyokutana na mataifa ambayo walikuwa wanaonekana kama ni underdog, lakini umeona jinsi walichokifanya. Lakini yote inaonekana kabisa kwamba tukijiandaa vizuri wote kwa pamoja, tukijua umuhimu wa mashindano haya, naamini kabisa iko siku na sisi tunaonekana kati ya watu ambao wamefanya maajabu.
Shukrani.